Hawa mabinti ni mtu na mdogo wake, mmoja anaitwa Kaima na mwingine anaitwa Kambili, na hapa wameshikilia kuku weupe wawili wanaelekea kwa mganga, lakini wakiwa hapo njiani wanakutana na vibwengo. Kambili akamwelekeza Kaima kitu cha kufanya ili hivi vibwengo visiwadhuru. Kaima akafanya kama Kambili anavyofanya, vibwengo hivi vikadondoka chini, kisha wao wakaendelea safari yao ya kuelekea kwa mganga. Na baada ya muda mabinti hawa wakafanikiwa kufika kwa mganga. Kambili akamwambia Kaima tayari wameshafika, waweke kuku juu ya sanduku, na baada ya hapo mganga atajitokeza na kuwasikiliza. Kaima akamuuliza Kambili haya yote ameyajuaje? Kambili yeye hata kujibu kitu chochote, anachomwambia Kaima afanye kama alivyomwelekeza. Kaima akakubali na mabinti hawa wakaweka kuku juu ya sanduku, ila ghafla giza nene sana likatanda eneo hili la tukio. Huko nyumbani tunamwona Oma ambaye ni mtoto wa Kaima, na hapa anasema anapata hisia kwa mama yake yupo kwenye hatari. Oma akamfuata bibi yake na akamuuliza mama yake ameenda wapi, kwa maana anahisi yupo kwenye hatari. Bibi yake Oma yeye hakumuelewa Oma, hapa akaanza kufukia na hata akawa anamshutumu Oma kwa yeye ni mchawi. Oma anasema yeye sio mchawi. Bidada anamuuliza bibi yake ni kwa nini anamchukia kiasi hiki wakati hajakumfanyia kitu chochote. Mama huyu akamwambia Oma tangia yeye azaliwe familia yao imelaniwa na hata ipate mafanikio yoyote kutokana na yeye. Oma yeye anamtazama tu bibi yake namna anavyomsema. Huku kilingeni kwa mganga giza limetanda, kisha sanduku likafunguka na mganga akatoka na kwenda kwenye kiti chake, alafu akauliza kana Kaima awasaidie nini. Kambili akamwambia mganga wanataka uolewe na matajiri, kwani wenzao wote huko mtaani wameshaolewa tena na matajiri, hivyo na wao wanataka kuolewa na matajiri. Kama na yeye akakazia kwa yeye ni single mother na wanaume wote hawamtaki kwa vile yeye ni single mother, hivyo na yeye anataka kuolewa na mwanaume ambaye ni tajiri. Mganga akamwambia hao mabinti miungu iliapia kwa baba yao hata kaona mafanikio ya mabinti zake. Mabinti hao wakashangaa sana. Mganga akamwambia njia pekee ya kulitatua hili ni kumtoa sadaka baba yao. Kaima akalikata hili swala. Bidada anasema wanataka wafanikiwe ili wazazi wao waishi vizuri na sio wapoteze. Kambili akamtuliza Kaima na akamwambia aongee vizuri na mganga, anaweza akawasaidia. Kambili akamuuliza mganga kama anaweza kubadilisha hili swala, badala ya kumtoa baba yao walete mbuzi 10. Mganga akalikata hili swala. Kambili akamgonyeza mganga na mganga akamzima Kaima. Oma yeye anaonekana yupo mtaani. Bidada anamtafuta mama yake na hapo anaonekana anaogopa sana, kwani anahisi kwa mama yake yupo kwenye hatari na hisia zake hazijai kudanganya. Huku kilingeni nako Kaima anaomba mganga yeye yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu aolewe na tajiri na yeye awe tajiri. Bidada hata anasema baba yake haja kufanya kitu chochote, hivyo wamtoe tu yeye ajali ili milango yake ya mafanikio ifunguke. Mganga akamwelewa Kambili kisha akampatia masharti kwa hataki kumsaidia Kaima wala mtoto wake, kwani wamewakataa. Kambili akasema atatia hayo masharti yote. Mganga akamwambia sawa, kisha akamwambia achukue mchanga, kisha alitaja jina la baba yake mara tatu, alafu mchanga aweke kwenye sanduku. Kambili ana uchu kinoma. Bidada akafanya kama mganga alivyomwelekeza. Mganga akamwambia Kambili ombi lake limefanikiwa, hivyo na yeye ajifanye kama amelala ili Kaima asimshtukie. Kambili akajifanya kama amelala na mganga akapotea. Na baada ya muda Kaima anaamka, bidada akamwamsha na Kambili. Kambili na yeye akaamka, bidada anajifanya kama ile kitu chochote, kumbe tayari ameshamtoa baba yao sadaka ili tu yeye afanikiwe. Sasa huku nyumbani Oma anaenda kwa babu yake huku akiwa anakimbia, na hapa akamwambia babu yake amemuona kwenye kaburi. Bibi yake Oma baada ya kusikia maneno akainuka na kuanza kumfukia Oma. Oma akamwaga babu yake na hapa hapa babu yake na Oma akafariki. Bibi yake Oma hakuamini kabisa kitu ambacho kimetokea hapa. Mama huyu akaanza kumpiga Oma na anamshutumu kwa yeye ndiye amemkata moto mume wake. Baada ya muda kuna mzee mwingine anaonekana anamlaumu Oma kwa nini ambalo limetokea leo, hata kwa mke wake ilikuwa hivyo hivyo. Oma alimwambia huyu mzee mke wake atafariki, na kweli kabisa hata kupita muda mrefu wala nini mke wake akafariki. Hivyo mzee huyu anamlaumu Oma kwa yeye ni mchawi. Wakina Kaima na wao ndio wanarudi. Kama yeye anashangaa kuna mtoto wake amefungwa kamba. Mama yao akamwambia baba yao amefariki na Oma ndio chanzo cha hayo yote, kwani alimwambia kwa babu yao anafariki, na pale pale mzee akakata moto. Hivyo Oma ndio anahusika na haya yote. Mabinti hao baada ya kusikia hivyo wakashangaa sana, kisha wakakimbilia ndani ili wakamwangalia baba yao, huku wakathibitisha kwa ni kweli kabisa baba yao amefariki. Kambili yeye anajua ukweli wote, ila bidada anajifanya kama elewi. Kambili akatoka ndani na kwenda kwa Oma na kuanza kumzingua. Ila Kaima anakuja hapa na kumtetea mtoto wake. Hapa mtu na mdogo wake wakaanza kugombana, kama yeye anamtetea mtoto wake kwa hajafanya hayo yote. Kambili yeye analia kiuongo. Bidada uchu utajiri umemfanya amtoe sadaka baba yake. Sasa baada ya Oma kufunguliwa, bidada akaenda kulia na hapa anamlalamikia Mungu kwa kumpatia huu uwezo wa kuona jambo kabla hajatokea. Hapa anamwambia Mungu amuondolee huu uwezo kwani unamfanya aonekane mchawi. Kaima akamfuata mtoto wake na kumtuliza na akamwambia yeye ni binti wa kipekee na huu uwezo ambao nao ni zawadi ambayo Mungu amempatia, hivyo asijilaumu. Mama huyu anabembeleza mtoto wake. Oma yeye ni analia tu. Okay, sawa. Baada ya siku chache kupita, kuna gari la kifahari sana linakuja hapa. Humu ndani akashuka mwamba moja hivi ambaye ni tajiri. Mwamba huyu akaanza kumuita Kambili baby, alafu akajitambulisha. Kaima na mama yao Wao wanashangaa tu na waelewi nini hiki kinaendelea. Huyu mwamba akajitambulisha kwa jina lake anaitwa Josh. Muda huu huu kuna mjomba mwingine anaingia hapa. Mwamba huyu akaanza kumzingua Josh kwa kukaa na mchumba wake. Kaima akamuuliza Kambili nini kinaendelea na kama anafahamu hao watu. Kambili akasema hata mwenyewe elewi na wamba hawajui. Huyu mwamba ambaye amefika sasa hivi akajitambulisha kwa jina lake anaitwa Emeka na Kambili ni mchumba wake, ila alipotea tu kwa muda. Josh akaingilia hapa na wamba wakaanza kuzinguana kisa Kambili. Uchawi unafanya kazi. Kambili akawapeleka pembeni na kuwatuliza, kisha akauliza tajiri wao kama yeye anachungulia tu hiki kitu ambacho kinaendelea hapa. Josh na Emeka wakamwambia Kambili utajiri wao. Josh yeye ni tajiri sana kumzidi Emeka. Kambili akamchagua Josh na akamwambia weekend hii alete mahari nyumbani kwao. Josh akakubali. Kama yeye anashangaa kwa maana hii sio kawaida, kwani wamba amekuja baada ya baba yao kufariki. Yule mganga aliwaambia kwa ile walio na matajiri basi inabidi baba yao afariki. Hivyo bidada Machale akaanza kumcheza. Baadaye Kambili aliporudi nyumbani, Kaima akamuuliza amefanya nini nyuma mgongo wake. Kambili anajifanya ile kitu chochote. Kaima akamuuliza Kambili kama amemtoa sadaka baba yao ili yeye aolewe na matajiri. Kambili anasema hawezi kufanya hivyo, ila yeye ana nyota na sio mjinga mjinga kama Kaima ambaye alipata ujauzito kisha akatelekezwa. Kaima akamwambia Kambili anajua kabisa kwa yeye aliingiliwa na ndio maana Oma alipatikana. Mabinti hawa wanagombana. Kambili anasema ni Oma ambaye alimkata moto baba yao na wala sio yeye. Mabinti hawa wakaanza kugombana kama yeye hataki kabisa mtoto wake asemwe vibaya. Kambili na yeye anajitetea ili asitukiwe. Okay, sawa, final weekend imeshafika. Josh anakuja hapa na kutoa mahari. Mama yake kina Kambili akafurahia kinoma, kwani mtoto wake anaolewa na tajiri. Na hata hapa wanaosema kina Kaima, mama huyu yeye anamsupport Kambili kwenye kila kitu bila kujua kwa huyu ndo mbaya wao. Na baada hii shughuli, Kambili akaondoka na mume wake na kumwacha mama yake akiwa anasema kina Kaima pamoja na mtoto wake. Wakina Kaima wao wapo kimya, hawajibu kitu chochote. Na baada ya siku kadhaa kupita, Josh anamwita mwanasheria wake mbele ya Kambili na anamwambia mwanasheria wake kwa Kambili ni mke wake mpya, pia amemwita hapa ili abadilishe majina yake katika mali zake zote, alafu andika majina ya Kambili. Mwanasheria wa Josh baada ya kusikia hivi, mwamba akashangaa sana. Kambili na yeye akakazia hili. Mwanasheria akamwomba Josh kwenda kuongea nje. Kambili akakataa na akasema hayo mazungumzo yazungumzwe hapa. Josh akamtuliza Kambili, mwamba akakubali kwenda kuzungumza na mwanasheria wake nje ya nyumba. Oma yeye anaonekana ameshikilia kisu, bidada anataka kujikata moto. Kaima anakuja hapa na anamuuliza mwanaye ni kwa nini anafanya hivi. Oma anasema yeye amekuwa gundu na ndio maana mama yake olewi. Kaima akamtuliza Oma na akampatia maneno mazito sana kwa yeye ni baraka katika maisha yake, hivyo asifikirie kujikata moto. Oma akatulia na hapa akamkumbatia mama yake, kama yeye anafanya kila namna ili mwanaye atulie. Na hapa wamekumbatiana huku wakiwa analia. Mwanasheria yeye anaonekana anaongea na Josh nje ya nyumba. Mwamba anamuuliza Josh kama yupo serious ya kitu ambacho amekisema kule ndani. Josh anasema Kambili ni familia yake. Mwanasheria huyu akamuuliza Josh vipi kuhusu mke wake pamoja na watoto wake ambao wapo huko Canada. Josh yeye akumbuki kitu chochote anachokisema, mke wake ni Kambili tu, yeye hana mke mwingine. Pia Josh akampatia masaa 24 huyu mwanasheria ili abadilishe hayo majina katika hati, la sivyo hiyo kazi atampatia mtu mwingine, hivyo mwanasheria ataachishwa kazi na Josh. Mwanasheria huyu yeye anashangaa tu. Mjomba akaona kabisa uchawi upo, kwani hii sio kawaida. Kambili yeye anasubiria majibu. Josh akaingia ndani na hapa anamhakikishia Kambili kwa atabadilisha majina yake kwenye hati na ataandika majina ya Kambili. Kambili akafurahia sana, kisha akamchukua Josh na kumpeleka chumbani ili akampatia snacks fulani hivi. Huko nyumbani kwa kina Kaima, wakati Kaima akiwa anafanya kazi zake, Oma akishambuliwa na athma. Kaima akakimbilia ndani ili akachukua dawa, ila baada ya kurudi akakuta dawa imeisha na hela hana. Kaima akaenda kwa mama yake ili akamwombe hela, alafu akamlea mwanae dawa, ila mama huyu akatakata kata kumpatia hela na akasema ni bora tu Oma na yeye afariki, kwani bwana mdogo ni mkosi tu kwenye familia yao. Kaima yeye akaondoka mbio mbio. Mama huyu akaenda kwa Oma na kuanza kumwambia ni bora afe tu, ila good luck Kaima anakuja on time huku akiwa na dawa, na hapa akampatia Oma na Oma akatulia. Mama huyu yeye anamfokia tu mjukuu wake, ila Kaima anamtetea mwanae. Siku iliyofuatia Kambili anaonekana amelala na Josh. Kuna kitu kinamtoka Josh na mwamba akaamka. Hapa akashangaa kumuona Kambili yuko hapa. Mjomba akamwamsha Kambili kisha akamuuliza yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Kambili anamwita Josh babe. Josh akamwasha kofi Kambili na akamuuliza anafanya nini hapa ndani ya nyumba yake, au yeye ni mwizi. Kambili baada ya kuona hili ni so, bidada akakimbia. Josh anasema yeye sio kichaa, anamjua mke wake pamoja na watoto wake. Sasa Kambili alipofika sitting room, mganga wake akajitokeza. Kambili akamuuliza mganga wake nini kinaendelea, kwa maana Josh anataka kumaliza. Mganga akamwambia Kambili, Josh ana roho ambayo ina nguvu sana, hivyo inabidi kesho aende kilingeni ili akaongezewe nguvu. Ila kwa leo mganga akampatia shanga ambayo inambidi aivae shingoni.
Na shanga hii itamsaidia. Kambili akamwelewa mganga. Bidada akavaa shanga kisha akarudi chumbani, na huku kwenye ngazi anakutana na Josh. Josh alipomwona Kambili, mwamba akatulia tuli kama maji ya mtungi. Kambili akaanza kumlaumu Josh kwa kumpiga. Josh yeye anaomba msamaha. Mwamba anasema hata yeye afahamu ni nini kilimpata. Kambili akamwambia Josh akalale chumba kingine kwa maana hana adabu na hii ndio itakuwa adhabu yake. Josh yeye ni kama mtoto mbele ya Kambili. Kambili akafunga mlango wa chumbani. Josh yeye yupo mlangoni. Mwamba anataka kuingia na hapa anaomba msamaha, ila siku hii Kambili akalala peke yake. Na kesho asubuhi na mapema kabisa, Kambili anaonekana tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Josh na yeye anafanya usafi wa nyumba na mwamba anatii kila kitu ambacho anaambiwa na Kambili. Kambili akamuuliza Josh, mwanasheria anasemaje? Josh anasema mwanasheria wake ni mpumbavu kwa maana alisema yuko busy na kazi, ila Josh akamhakikisha Kambili atalifanyia kazi. Kambili akasema kabla hajarudi akute mambo yote yameshakamilika. Josh akakubali na Kambili akaondoka zake. Kambili akaenda kwa mganga wake, na huku mganga akamwambia Kambili jana asingekuja on time basi Josh angemaliza, kwani mwamba ana roho ambayo ina nguvu sana. Mganga anamwambia Kambili ili utatue hili inabidi Kambili aongezee nguvu, na njia ya kuongeza hizo nguvu inabidi bidada amtoe sadaka mama yake. Kambili baada ya kusikia hivi, bidada akalikata hili swala. Mganga akamwambia afanye hivyo, la sivyo ni yeye ambaye atakata moto. Hapa mganga akampatia Kambili gauni na akamwambia akamvalisha mama yake, na hapo hapo mama yake atakata moto na sadaka yao itakuwa imekamilika. Kambili akakubali. Bidada yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu yeye awe tajiri. Na baada ya Kambili kutoka kwa mganga, bidada akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwao, huku bidada anamchapa na mabunda mama yake, wakina kama wao wanamwangalia tu. Bidada akachukua gauni na akamwambia mama yake uende ndani, kwani gauni la gharama sana. Mama huyo yeye ana furaha tu, hajui plani mtoto wake ni ipi. Oma akashtuka, kuna roho ambayo imemvaa Oma, na hapa anamwambia Kaima, Kambili amekuja hapa kwa ajili ya kumtoa sadaka bibi yake, na amekuja na gauni ambalo atamvalisha bibi yake, na kilivaa tu bibi yake atakata moto. Hivyo Oma anamwambia Kaima akalichukua hilo gauni alafu akalifikia porini. Kaima akakimbilia ndani na kueleza kila kitu ambacho Kambili anataka kukifanya. Mama yao kwa vile yeye hamkubali Kaima, hapa hakumwamini. Anachokisema ni Kambili anampenda na amemletea zawadi. Kambili na yeye anamrusha maneno Kaima, ila Kaima akaona hapana. Bidada akalichukua ile gauni kisha akaanza kukimbia. Kambili na yeye akatoka nje. Bidada ametoa chuma na hapa akamnyoshia Kaima na akamwambia alete gauni, la sivyo atamaliza. Kaima akafikiria mara mbili, kisha bidada akaona hapana, hapa akakimbia. Kambili yeye akachapa shaba, ila ndo hivyo hazikumpata Kaima. Mamake na Kambili pamoja na Oma na wao wanashangaa kisa gauni tu. Bidada anataka kumtoa roho mwenzake. Kambili anachokisema hili gauni la thamani sana, mume wake amenunua Dubai kwa ajili ya mama yake, na Kaima anataka kuliiba. Oma akamshushua Kambili na akasema ukweli wote. Kambili yeye akaanza kumzingua na Oma. Kaima yeye anaonekana yuko porini. Bidada anachimba shimo kisha akalifikia gauni. Kambili baada ya kuona ngoma imeshakuwa ngumu, bidada akarudi kwa mganga na akamwelezea kwa Kaima amekimbia na gauni. Hivyo anamwambia mganga anaenda kuna gauni lingine, alafu mganga alitambike ili yeye ampelekee mama yake na akamalize sadaka. Mganga akasema gauni lingine halihitajiki, ni lile lile ambalo Kaima amelichukua ndilo linahitajika. Hivyo mganga anamwambia Kambili ana siku tatu tu akalitafute gauni alafu amvalishe mama yake, na endapo akifeli ndani hizo siku tatu basi yeye atakata moto badala ya mama yake. Kambili akaona kabisa hili sasa limeshakuwa so. Bidada akawaita uni wake kisha akapatia kibunda ili wakamtafute Kaima pamoja na gauni. Bidada akapatia muda wa kufanya hilo jambo na tena akahakikishia wakifanya hivyo yeye ataongezea kibunda. Wamba wakakubali. Kama neno inaonekana ndio anarudi nyumbani, na hapa anamkuta Oma amekaa nje huku akiwa na mabegi yao ya nguo. Oma anasema bibi yake amefukuza. Muda huu huu mamake na Kaima anatoka nje na akaanza kumsema Kaima. Kaima anamueleza mama yake kwa amefanya vile ili kumsaidia, ila yeye hawaamini. Mama huyo haelewi kitu chochote anachokisema. Wakina Kaima wanadhiki tu, na ndio maana wanamchafua Kambili. Mama huyu akamfukuza Kaima pamoja na mtoto wake ndani ya nyumba yake. Wakina Kaima wakachukua mabegi yao kisha wakaanza kuondoka, ila wale wahuni ambao wametumwa na Kambili wakaja hapa. Kaima akamwambia Oma akimbie. Oma yeye akakimbia, ila Kaima akakamatwa na kupelekwa kwa Kambili. Kambili anachokitaka ni gauni tu na sio kitu kingine. Kaima na yeye hataki kusema gauni lilipo, kwani anajua kabisa endapo akisema watampoteza mama yao. Kambili akamwambia Kaima yeye anaondoka, ila kesho akirudi na bidada asiposema kitu chochote basi atammaliza. Kaima yeye haongei kitu chochote. Hapa Kambili akainuka na kuondoka zake. Oma yeye anaonekana yupo ile sehemu ambayo mama yake alikamatwa. Hapa anaokota vitu vyao. Bwana mdogo ana huzuni sana, kwani afahamu mama yake amepelekwa wapi. Siku iliyofuatia Kaima anaamka na hapa anamdhibiti mlinzi, ila bidada akataka kutoroka. Kambili akamnasa. Hivyo zoezi la kutoroka Likashindikana na hata wakamzima. Oma yeye akaenda kuchukua gauni sehemu ambayo mama yake alifikia, kisha akampiga simu Kambili na akamwambia gauni analo, hivyo aje na mama yake na yeye atampatia gauni. Kambili akakubali, na baada ya muda Kambili akaja nalo tukio na hapa akafanya exchange vizuri kabisa. Oma yeye akamchukua mama yake na kumpeleka kwenye nyumba yao shambani. Kaima anasema amefanya kila namna ili amwokoe mama yake ila ameshindikana. Oma akamwambia Kaima kule ndani amewekea surprise, hivyo aenda kaione. Kaima akakubali. Kambili na yeye anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwao, ila kitu cha kushangaza hakumkuta mama yao. Oma amemteka na amemfunga huko. Mama huyu yeye hana shukrani hata kidogo. Hapa anamsema Kaima kwani mtoto wake pamoja na wenzake amemteka. Kaima akaenda nje na huku anampongeza Oma kwa kitu ambacho amekifanya, ila Kaima anambia Oma bibi yake anamchukia kwa vile Kaima hamfahamu babake na Oma, kwani tu baada ya kuingiliwa bidada alipata ujauzito na kujua kabisa kwa babake na Oma ni nani kati ya wale ambao walimwingilia. Kambili yeye anaonekana amevurugwa kinoma na bidada akarudi nyumbani, mganga wake akamtokea na hapa akamwelekeza sehemu ambayo Oma amempeleka mama yake. Kambili akasema anapafahamu huko na chapu kwa haraka bidada akaanza safari ya kuelekea huko, lakini Oma na yeye tayari amesha sense, hivyo na wao wakakimbilia msituni. Walinzi wa Kambili wakaanza kutafuta, ila huko Kaima akamzima mmoja na huyo mwingine hakufanikiwa kabisa kuwapata. Mlinzi akapeleka taarifa kwa Kambili, ila huko Kambili akamchezesha matusi tu, kwani mwamba amezidiwa nguvu pamoja na akili na Kaima ambaye ni mwanamke tu. Bidada yeye na anatoa lawama tu. Mamake na Kaima na yeye anamlaumu Kaima kwani wanamtesa. Mama huyu anachokiamini Kaima ndio mwovu na Kambili ni mtu mwema. Muda huu huu Kambili anampiga simu Kaima ili waonane na wazungumze. Kaima akakubali, na baada ya muda mabinti hawa wakaonana. Kambili akampatia kibunda Kaima ili amwachie mama yake, ila Kaima akalikataa hili swala. Kambili akarudi kwa mganga na kuomba msaada. Mganga akakubali kumsaidia Kambili. Mjomba akijibadilisha umbo na kwenda kule porini kwa umbo la mamake na Oma, ila huko Oma akamshtukia na hata akamdhibiti. Mganga akarudi kwa Kambili huku akiwa na hasira kinoma. Mjomba anamlaumu Kambili kwani ilibaki kidogo tu apoteze nguvu zake, hivyo mganga akamwambia Kambili aende akapambane kivyake. Kambili akaona sasa huu ni ubaya ubwela, muda unazidi kwenda na bado hajampata mama yake. Bidada akikabidhi kazi ya kumtafuta mama yake kwa mapolisi. Hapa akamwambia polisi mama yake ametekwa na Kaima. Mapolisi hawa wakaingia mzigoni na hata kupita muda mrefu wala nini, mapolisi wakakamata kina Kaima kisha wakapeleka moja kwa moja hadi kwa Kambili. Kambili akafurahia sana kumuona mama yake. Kaima na mtoto wake wao wakapelekwa selo. Kambili akamwambia polisi hawa wasiachiwe, wakae huko milele. Bidada yeye anafurahia kwani final jambo lake linaenda kutimia. Sasa kina Kaima kapo selo. Kaima anamwambia Oma wao wamepambana vya kutosha ili kumwokoa mama yao, ila mama yao yeye hawaamini mpaka sasa, na hiyo sio shida yao. Huko kwa Mungu yeye ameshaona kabisa kwa wao walijitahidi vya kutosha ili wamwokoe, lakini mama yao hakutaka kuamini. Hapa mama na mtoto wake wao wanazungumza huko kiwapo selo. Kambili yeye anaonekana yupo chumbani kwake, bidada anatafuta lile gauni ila kufanikiwa kuliona. Huku sitting room Josh ndiye anaingia hapa na mwamba anamsalimia mamake na Kambili. Kambili na yeye anakuja hapa na bidada akamuuliza Josh kama ameliona lile gauni ambalo alinunua. Josh anasema kuna gauni ambalo aliliona ila ameliunganisha na nguo zake alafu amezipeleka kufuliwa. Kambili baada ya kusikia hivi, bidada akavurugwa kinoma. Mama kina Kambili yeye ashtukii mchezo. Hapa amesikia kabisa kwa lile gauni ni Kambili ndiye alinunua na sio Josh kama Kambili alivyomwambia hapo mwanzoni. Ila mama huyo yeye ashtuki kitu chochote, yeye anapumbazwa na mabunda ambayo Kambili anayo. Kambili akasema analifuata gauni huko huko linapofuliwa. Bidada akachukua funguo wa gari kisha akaondoka chap kwa haraka. Hili swala nalo bado mama huyu hakushtukia kabisa. Sasa baada ya muda mama yake na Kaima anaonekana ametoka na roho mume wake, na hapa inamwelezea kwa Kaima anamsaidia ila yeye anawachukia tu. Mzee huyu akamwelezea mke wake kwa Kambili ndo alimkata moto na sasa ana plani ya kumaliza mama yake. Mama huyu akashtuka, kumbe alikuwa anaota. Baadaye Kambili anaonekana ndio anarudi nyumbani. Bidada anamtafuta mama yake ila hakumuona. Mama huyu yeye ameenda polisi na huku anaelezea kwa kina Kaima kumteka, hivyo anasema waachiliwe huru. Polisi akakubali. Mama huyu akaenda kwa kina Kaima na hapa anaomba msamaha kwani hakuamini kabisa. Kambili na yeye anamtafuta mama yake kwani muda umeshaenda. Mganga wao akamtokea Kambili na akamwambia muda uliobakia ni masaa mawili tu, hivyo afanye juu chini hakikisha anamaliza kazi. Mganga huyu akamwelekeza Kambili sehemu ambayo wakina Kaima wapo. Oma na yeye anamwambia Kaima Kambili anakuja, na kabla hajafika hapa inabidi akavunja kilinge cha mganga. Kaima akakubali, kisha bidada akaenda kilingeni kwa mganga na huku bidada akavunjavunja kila kitu cha mganga. Mganga akakata moto, kumbe roho yake imeshikiliwa na hiki kilinge. Kambili na yeye anaonekana Kana tayari ameshafika nyumbani kwao, na hapa bidada anamlazimisha mama yake kuvaa hili gauni. Bidada anamweleza kila kitu mama yake na hata anamhakikishia kuendapo akifariki basi yeye atamwangalia Kaima pamoja na mtoto wake. Oma baada ya kusikia hivi, bidada akaanza kumfukia Kambili. Hapa mabinti hao akaanza kurushiana maneno. Mama huyu yeye akashawishika na maneno ya Kambili, hapa akakubali kulivaa hili gauni ili ukoo wao uendelee kuwa matajiri. Oma anamkataza bibi yake asifanye hivyo. Hapa ni vurugu tupu. Muda wa Kambili nao umeshaisha. Kaima na yeye ndo anarudi nyumbani. Kambili akaomba msamaha kwa Kaima, kisha baada hapa bidada akakata moto na kuacha familia yake wakiwa wanalia. Uchu wa mafanikio umemfanya Kambili amepoteza maisha yake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi haujachelewa maneto, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwaneto, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anayezungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.